Salamu alaikum wa alaikum salam. Chifu Zegega Online TV. Leo hii tutapenda kuzungumzia wanawake ambao wana matatizo ya kutokwa na blidi. Kuna wanawake bwana nimekutana nao ugonjwa, wengi wao wanasumbuliwa sana na ugonjwa na asilimia nyingi sana. Kuna sehemu moja, kuna mdada mmoja nilikutana naye alikuwa anasumbuliwa na haya matatizo kiasi kwamba ikawa katika changamoto kubwa sana, na unakuta ana bleed. Ana bleed sana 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 bila msingi wowote, afu sababu haijulikani ni kipi. Wengine wanafikiria labda tegu karogwa na mwanamume, au labda si katembea na mwanamume wa mtu, au labda vitu ni vingi, kila mtu anafikiria na vile, na ukienda hospitali unapewa dawa, mwisho wa siku inakuwa hakuna. Sasa suluhisho lake dawa imepatikana, na dawa ya kiasilia kabisa, na una uwezo, haina chemical wala nini. Kama una tatizo la kutokwa na blidi wa kila wakati, hazina mpangilio maalum, zinakuwa zinatoka, basi sio kunitafuta. Na hii dalili huwa zinasababishwa kutokana na mirija kulegea. Mfumo ule wako wa uzazi unakuwa umelegea, ndio unasababisha damu kuwa, mayai yale yanakuwa yanaharibika kila wakati. Ndio maana unakuta damu zinakuwa ndio maana kila yai linapojiunda mfumo wake, katika mfumo wa kujiunda lile yai unakuwa yanaharibika. Kila linapojiunda yanakuwa yanaharibika, kwa sababu kila siku ya mwenye wanadamu inakuwa linajiunda, kila siku linapojiunda linaharibika. Kwa hiyo linapoharibika ni wewe ndio unapotoa damu. Sasa zile damu nyingi, kwa sababu kitu chochote kinachojiunda lazima kitumie damu ndio kiweze kujiunda. Kwa hiyo ndio unakuta katika hali na hili na hili, kwa hiyo unakuta hali unapohitajia wewe, basi unakuwa katika mifumo tofauti. Basi nyote, kama unahakikisha una tatizo kama hilo, basi usikose kunitafuta kwenye namba zangu za simu ambazo zipo hapo chini. Utazitafuta, na bahati nzuri tutaongea mengi na tutazungumza mengi na tutashauriana mengi na mengi na mengi. Nyote mnakaribishwa. Msikate tamaa, msikate tamaa wanawake. Wanawake, suluhisho la matatizo yenu limepatikana. Na endapo utanitafuta au utalipata mawasiliano yangu, basi nitakupa maelekezo, hata ushauri pia utakapohitaji. Utapata, nitakuelekeza vizuri na utaelewa kile ninachokizungumza. Mwisho wa siku wewe mwenyewe utajua sasa cha kuangalia ni kipi cha kufanya. Waza, salamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.